Yes, kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Official Zuchu the Queen of Bongo Flava, usio bwana mrembwende kutokea Wasafi Record Label, jana alikuwa akiunguruma juu ya ujio wa Hujanzidi ambao unafanyika tarehe 28 pale Small Planet Sinza, na kuzungumzia vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake, maisha yake, muziki na vitu vingi sana, na kubwa zaidi ambalo limechukua nafasi kubwa vya vyombo vya habari na vichwa mbalimbali vya habari ni kuhusiana na Zuchu kuweza kugombana na Juma Lokole. Lakini Zuchu akaweza kuzungumza na kutoa ujumbe mzito sana kwa Lokole, na kwanza alipokuwa akiendelea na interview akaulizia Juma Lokole yuko wapi, na akajibiwa bwana Lokole leo hajaja na hajatokea kwenye kipindi kwa sababu anaumwa. Sasa ikaelezwa kwamba labda Juma Lokole hajaweza kutokea katika kipindi siku ya jana, siku ya Mashamshamu, ambapo Zuchu na D-Voice walikuwepo pale. Huenda ikawa alikuwa amemkwepa Zuchu ama hataki kuonana naye kwa sababu labda huenda bifu ndio litakuwa limepamba moto vile ambavyo ipasavyo. Lakini Zuchu yeye akaweza kutoa ujumbe huu mzito ambao anaonukuu hapa mara baada ya kuzungumzia kuhusiana na ugomvi wake na Lokole, kuhusishwa na kumtolea habari za uongo na kumzushia vitu vingi sana hususan katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu Zuhura, mtoto wa Bi Khadija Kopa, aliweza kuzungumza kwa upole na kuzungumza kwa kusema kwamba yeye kwanza hana tatizo na Juma Lokole, lakini pia anampenda sana akiwa kama familia. Lakini pia akaweza kukiri ni kwamba ni kweli alimkosea kwa sababu aliweza kuzungumza habari ambazo yeye hazikuwa zimebalance na hakuwa ana uhakika nazo, bali tu walisikia fununu fununu kwa vile ambavyo yeye aligombana na Diamond na waka connect dots kuhusiana na Sara wanaenda kamwambie, ambaye Diamond aliweza kumwimbia huko nyuma na aliweza kuteswa na alikiri kwamba amempenda mara baada ya kumpandisha jukwani na kuzungumza stori zao za nyuma, ni kama ex wa huko nyuma, au sio bwana? Lakini Zuchu akaweza kusema kwamba iko ndicho ambacho kitendo ambacho Juma Lokole alikifanya kibaya na ndicho ambacho yeye aliweza kukichukia, lakini kwa sasa yeye ana shida na Juma Lokole, ni kwamba anampenda sana kama brother, anampenda kama familia kwa sababu wote wapo katika taasisi moja, ingawa huyu yuko katika kitengo cha habari, lakini yeye ni mwanamuziki chini ya WCB Record Label, na Juma Lokole yeye yuko Wasafi FM na akiendelea kungurumisha pale Mashamsham, usio bwana. So Zuchu akaweza kusema kwamba kama kuna sehemu ambapo Juma Lokole anahisi amemkera, basi anaomba msamaha na wasameheane na maisha yaendelee kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu yeye hana tatizo na mtu na hataki matatizo na Juma Lokole, na hataki beef, hataki ugomvi, hataki kitu chochote kile. Anachohitaji ni amani, kwa sababu wao ni ndugu na ni watoto wa dini moja, akimaanisha wote ni Waislamu. Na amesema kwamba kuna leo, kuna kesho, itafika siku tunaweza tukaiaga dunia, na hivi vyote ambavyo tunalingia hapa duniani tutaviacha kwa Mungu. Tutaenda kuulizwa tumefanya vitu gani huko duniani, na ndicho ambacho zitakuwa silaha zetu zitakazoweza kutulinda tukifika kwa Mungu. Maneno mazito na makali yenye ujumbe mzito ambao Zuchu ameweza kuyazungumza hapo jana katika kipindi cha Mashamsham, akiweza kumzungumzia Juma Lokole juu ya kile ambacho kinaendelea kutokana na bifu yao ama ugomvi wao, hivyo ambapo Juma Lokole aliweza kuzungumza kuhusiana na kugombana kwa Nasibu kwa maana ya Diamond pamoja na Zuchu juu ya tukio la Sala kupandishwa jukwaani na Diamond katika Wasafi Festival na kutambulishwa kwamba ni moja kati ya wanawake ambao Diamond aliwapenda vibaya mno huko nyuma, na Diamond alionekana kama vile kumpa maua yake na kumpa pongezi juu ya kile ambacho amekuwa akikifanya na kuuburuza na kusambaratisha moyo wake enzi hizo. Diamond bado hajajipata, na lile tukio likaunganishwa na wambea na kufanya tukio kuwa kubwa kiasi ambacho Zuchu aliweza kugombana na Diamond kuhusiana na kitendo kile, lakini pia Lokole na wenzake timu Mashamsham wakaweza kuikuza hiyo habari na kumfanya Zuchu azidi kuchukia, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kumuuliza yeye ili kuweza kubalance hiyo story na hiyo habari, lakini hawakufanya hivyo. So Zuchu ameweza kutoka katika mitandao ya kijamii na kuzungumzia vitu hivyo, lakini pia jana katika kipindi hiko cha Mashamshamu alipokuwa ameenda kuzindua ule usiku wa Hujanzidi tarehe 28 Small Planet Sinza, na kusema kwamba Lokole alizingua, lakini kwa sasa yeye hana noma naye na popote alipo pale ujumbe umfikie, na anasema yeye hana shida na yeye kabisa na anampenda sana na anaona bora wayamalize na yaishe, waishi peace na amani tele iendelee kutawala kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu yeye na Lokole ni familia moja, wote wako chini ya record label ya Wasafi. Licha ya Zuchu yeye ni kama vile mama mjengo kwa sasa, kwa sababu ndiye mwanamke ambaye anamiliki Diamond Platnumz. Drop your comment kupitia comment section kwa haya na mengine mengi, uweze kuzungumza juu ya hiki ambacho nimekuletea hapa. Zuchu na Lokole, kuna faida gani juu ya ugomvi wao, ama maneno haya yana ukweli kiasi gani ama yana uzito kiasi gani? Nataka nisikie ukisema kwenye comment hapo, alafu utakuwa umetisha zaidi kwa story hizi na nyinginezo nyingi. Usiache kusubscribe, usiache kuwa karibu na sisi kwa maana ya kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yana trend kinoma noma ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa karibu na channel yako pendwa Perfect Bongo TV. Yes, we are perfect.